Kuna mama wa kawaida kwenye nyumba yake na kuna mama mpambanaji kwenye nyumba yake, na kuna baba wa kawaida kwenye nyumba yake na kuna baba mpambanaji kwenye nyumba yake, na kuna binti wa kawaida kwenye nyumba yake na kuna binti mpambanaji kwenye nyumba yake, na kuna kijana wa kawaida katika nyumba yake na kuna kijana mpambanaji katika nyumba yake. Mimi nilipookoka niliamua kuwa kijana mpambanaji. Niliokoka kwa mikono yote miwili na kwa moyo wote. Nilimpenda Mungu kabisa. Na nilikuwa na kabiashara kangu fulani. Ilikuwa siku za ibada za katikati, nilikuwa nafunga saa 8 ninawahi kanisani. Niliingia miguu miwili. Nilisema hata takao wakuta nikikuta wamelegea mimi sitalegea. Niliona kuna baadhi ya vijana wana utani na mizaa, lakini nikasema mimi nitamaanisha na nitakutana na Mungu. Na nimekutana na Mungu na wao wananishangaa. Amen. Na Mungu hajaniaibisha, amenilipa vizuri kiroho na kimwili na anaendelea kunilipa. Amen. Na nitaiona raha duniani na mbinguni. Hata kama iliandikwa duniani kuna dhiki, yote nitayapata sawa, lakini lazima na raha niipate kwa jina la Yesu. Amen. Na ninaamini kufanya mambo makubwa katika jina la Bwana, na ninaamini kabisa hata kazi ya Mungu pale Mbeya kufanya ya tofauti katika jina la Bwana. Simo miongoni mwao malegevu, nimo miongoni mwao wenye nguvu. Simo miongoni mwao waliochoka, nimo miongoni mwao wenye bidii. Simo miongoni mwao wasioamini, nimo miongoni mwao wanaoamini. Simo miongoni mwao wanaona mambo madogo, nimo miongoni mwao wanaona mambo makubwa. Amen. Amen. Baba anaitwa Ayubu katika familia yake alikuwa ni baba wa tofauti na baba wengine. Kwenye maisha haya tunayoishi, kuna mtu anatakiwa asimame kwenye familia yake kama kuhani. Na ndivyo Mungu anatamani kumuinua mmoja miongoni mwa familia, anakuwa kama kuhani, analeta msaada na nuru kwenye ile familia. Msikubali wote kufa kama wajinga, na msikubali wote kuaibika katika jamii. Lazima tokee mtu mmoja anayesema hii familia lazima watu wamuone Mungu chini ya walio hai. Hebu sema mimi ni kuhani. Ayubu lilikuwa ni libaba tofauti na mababa mengine. Lilisimama kama baba ambalo linahakikisha familia yake inakula na kubarikiwa. Lakini si hivyo tu, alisimama kama kuhani kwenye familia yake. Na ndio maana ukitaka kujua kuhani kwenye familia yake ni mtu anayefanya mambo yafuatayo kwenye familia. Hebu andika. Ili ujue kuhani yuko kwenye hii familia ni mtu anayefanya mambo yafuatayo kwenye hiyo familia. Ili ujue familia ina kuhani, ina mchungaji, hata kama hajafungua kanisa, ina mtu anayefanya mambo yafuatayo kwenye hiyo familia. Namba moja, lazima huyo kuhani atoe kitu kinaitwa maombi na maombezi kwa ajili ya familia yake. Na ndio Ayubu alikuwa anafanya kitu hicho, anatoa maombi na maombezi kwa ajili ya familia yake. Lazima apatikane mwanamke, baba au mama au binti, anayejua kulia na kuomboleza na kuomba kwa ajili ya familia yake. Lazima kuhani atoe maombi na maombezi. Kwa hiyo Ayubu alikuwa anaamka asubuhi na mapema anatoa maombi kwa ajili ya familia yake. Maana si baba tu, ni kuhani kwenye ile familia. Anahitaji kuona mwisho wa watoto wake unakuwa mzuri. Sema amen. Sema na mimi nitaanza kutoa maombi na maombezi kwa ajili ya familia yangu. Hapatikane mtu ambaye hawezi kulala mpaka amesema Mungu mlinde baba yangu, mwokoe kutoka katika ulevi na zinaa, mwokoe mama yangu, mwokoe mtoto wangu wa kwanza, mwepushe na mauti, mwepushe na ushoga, mwepushe na ujambazi, mwokoe binti yangu, mwepushe. Lazima atokee mtu anayesema hivyo. Binti anasema mwokoe baba, mwokoe mama, mama anasema okoa watoto, okoa mume, linda nyumba yangu. Lazima apatikane mtu anayenguruma kila siku, anatoa maombi kwa ajili ya familia yake. Mimi siwezi kulala bila kuombea watoto, bila kuombea mke, bila kuombea kanisa analochunga. Siwezi kulala. Siwezi kulala.
Hata kama dakika 10, lakini lazima niseme Mungu, nina watoto 6, nina binti wa kazi na kijana wa kiume naye ananisaidia kazi. Mungu, hii ni familia, ninao mke ndani, tulinde na mishale ya yule ibilisi, tulinde na yale mateso ya siku za mwisho, tulinde, tuepushe na dhiki kuu, tuepushe na uharibifu. Lazima niseme. La pili, kuhani lazima atoe sadaka kwa ajili yake na kwa ajili ya ndugu zake. Lazima mjifunze. Kuna mambo yalitusaidia sisi wengine, alafu tukaona haya kuwaambia, tunakosea. Kuna mambo yalitusaidia sisi wengine, alafu tukayajua, alafu tukaona haya kuwaambia, tulikosea. Wakati mimi naokoka, wakati Mungu ananiita, mnisikilize hapa na wote atakayeangalia kwa kupitia vyombo hivi vya habari, unisikilize. Wakati Mungu anasema ananiita nikamtumikie, swali moja nilimuuliza ni hili. Nikasema mimi sitaki kutumikia kwa sababu mambo nilikuwa nayo mengi. Sababu moja, sisi kwetu ni maskini. Nikienda kukuhubiri nitasema wewe ni tajiri, lakini sisi ni maskini, sitaki. Mimi nataka kuwa mshirika, inatosha. Lakini mbili, sisi kwetu tumejaa magonjwa. Nikienda kuhubiri nitasema wewe unaponya, lakini magonjwa ya nyumbani yakoje? Hapo hapo nikasema wachungaji wengi sana naona ni maskini wa Kipentekoste. Unanifundisheje juu ya mambo haya? Unanisaidieje nyumbani kwetu? Unanisaidia, lakini pia hapa nadaiwa kila kona. Nikienda kuhubiri, ni haki mimi kuwa mchungaji na hubiri huku nimezulumu, hela za watu nimeshindwa kulipa? Aliniambia hata kwenu wote mkiwa wagonjwa mtaendelea kuitwa mponyaji, na hata mkiwa wote maskini mtaendelea kuitwa tajiri. Nenda kanitumikie, wewe ndio utakuwa mlango wa kufanya familia yenu ikutane na Mungu. Akaniambia nenda, na ukikaa hapa mjini utazidi kudaiwa zaidi. Alafu akaniambia katika maisha yako usiwe kama wachungaji wanaofundisha watu kutoa, wao watoi. Nataka nikuambie, jifunze kula na yatima, jifunze kula na wenye shida, nitumikie, toa sadaka yako, hautakuwa maskini. Nimeokoka nikajifunza kuanza kutumika haya aliyoniambia. Nikalifundisha na kanisa, nikafundisha na familia yangu. Kwanza tukaanza kwenda kuwaona mayatima. Tunanunua michele, tunaenda kuwaona watoto wasiokuwa na baba na mama kwenye vituo vyao. Tunaenda kuwasalimia wale watoto. Kuna siku moja tumeenda kukiona kituo kimoja cha yatima, kumbe wale watoto hawajala mchele muda mrefu, hawajala wali. Tumepeleka sisi tukawa majibu kwao, wanalia machozi hivi. Mungu akaniambia hayo machozi yanaleta mema mengi kwenye maisha yako, halafu yanakulinda na mambo mabaya. Nikafundisha na kanisa, tukawa tunatoa sadaka, tunaenda kuwaona wahitaji, tunaenda kuwasaidia. Kuna siku moja nilitisha sadaka kanisani, tukatoa, tukafunga vipeto vya mchele, tukafunga na unga, tukafunga na sabuni. Nikamwambia katafuteni wazee, nendeni mkaende. Tulienda maeneo yale ya Ghana kule, nendeni nione viongozi wa mitaa. Tuliambiwa kule kuna wazee fulani huwa hawajiwezi na wanakaa na mayatima. Nikasema nina kikundi kabisa kanisani, watu wanaosimamia mambo haya ya wahitaji. Nikasema nendeni, nikawasalimia wale watu. Wakati wanawapa wale wazee michele na unga, wale wazee wenye mvi wakawa wanagaragara chini, wanalia machozi. Mungu anasema hayo yote yanarudi baraka katika kanisa lako, yanarudi baraka kwa watoto wako. Kwani lazima ajifunze kumtumikia Mungu kwa mali zake. Wafundisheni watoto wenu kumtolea Mungu sadaka. Toeni sadaka kwa Mungu bila kukoma, kwa sababu sadaka zinajenga ufalme wa Mungu. Zinavyojenga ufalme wa Mungu, nilikuwa nafundisha kanisani umuhimu wa kumjengea Mungu nyumba. Nikasema hivi, namba moja, tunajenga mahali ambapo ndipo tunaenda kulia, kutoa mizigo yetu, kusema haja zetu. Mahali hapo hata kama hujaenda kule kule mbali uliko, lakini watu wanapokutana pale wanasali, wanatolewa shida zao, na wewe unakumbukwa huko uliko. Sasa muokoka mbaili sana. Wakati fulani mkizani kutokumtolea Mungu kuna kitu mnaficha. Hapana, mnajidhulumu. Mimi nimeona nguvu ya matoleo, nguvu ya sadaka nimeiona.
Mungu ndio mwanzilishi wa sadaka, sio shetani. Na Mungu anaangalia sadaka kama alivyoangalia kipindi cha Kaini, hata leo anaangalia. Yesu mwenyewe Agano Jipya naye akasimama kwenye chombo na akawa anaangalia watu wanavyotoa sadaka, ni ya muhimu. Sema amina. Lakini andika, kuhani lazima awe na mafundisho. Mfano, baba, usilale nyumbani bila kufanya ibada na watoto wako. Lazima museme maneno ya Mungu jioni, mseme na maneno ya Mungu usiku, mfundishane, mpeane tahadhari ya ulimwengu mbaya. Wewe kijana, binti, babako hajaokoka, lazima uwe unamueleza habari za uzima bila kuchoka, huku unamuombea, lazima utoe mafundisho. Lakini kuhani, andika, lazima alisome neno la Mungu. Lazima awe msomaji wa neno la Mungu. Mwambie jirani yako hivi, kule upande wa giza, msemeshe. Mwambie huwa hawafungi kama nyie, na huwa hawaombi kama nyie. Wao ni sadaka tu, makafara tu. Yaani ibada zao wao ni makafara tu basi, lakini hawanaga maneno mengi sana kama sisi, ila wamemaanisha upande wa makafara yale wanaotoa kule upande wa shetani. Jifunzeni kumtumikia Mungu kwa mali zenu. Kisikia kuna ujenzi, toa kwa moyo. Kisikia tunanunua vyombo, toa kwa moyo. Kisikia tunaandaa mkutano, toa kwa moyo. Toa sadaka alafu ombea familia yako. Mwambie Mungu, natoa sadaka hii, naomba unikumbuke, nisije nikalala njaa kwenye maisha yangu, nisije nikawa omba omba, nisije nikawa mtu wa kudaiwa, nisije nikawa mtu unatoa unaomba kwa Mungu. Utabarikiwa. Umaskini kutoka, unatoka. Mimi nilikuwa maskini wa kutupwa. Huyu baba yenu huyu wakati anafundisha chuo cha Biblia, huyu alifundisha somo la uinjilisti. Siku hiyo ndio nimetoka kumzalisha mke wangu mimi saa 10 usiku, sina hela na 150. Nimepokea mtoto wa kike hivi. Nimeenda kufanya mtihani aliyetoa huyu. Nikamwambia mke wangu, maana alijifungua saa 10, uchungu ulianza saa 2, saa 10. Nasema mke wangu, kakope hela unipeleke hospitali. Taenda takopa wapi? Kila mahali mimi nadaiwa. Uchungu, ambia hamna, mimi sitoki. Maskini wa kutupwa. Tuna kitanda chumbani, sebleni tuna kitanda kina godoro, ndio kochi. Saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Kesho tuna mtihani wa injilisti, baba yenu ameandaa chuo cha Biblia. Saa 10 akasema sogea pokea mtoto. Nikakinga mikono. Akatoka mtoto wa kike mpa. Nikasema umetoka. Ambia mama, tunakata je kitovu? Anasema unafunga uzi juu, unakata kwa chini. Ni mambo ya hatari. Nimemaliza nikaanza kufua, kusafisha pale, kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Tunamwambia sasa niache. Asubuhi pamekuja akamwambia mama, nikikaa hapa tutakufa na hakuna kitu cha kula. Acha nikafanye mtihani. Nikitoka mtihani, maana mtihani ulikuwa ni saa 4. Nikimaliza mtihani nitaenda kukutafutia chochote nije. Nikaenda kafanya mtihani wa baba huyu. Hawajui watu darasani kama wana mtu amezalisha na hajala na hana chakula. Nimetoka kimya kimya nikasema siendagi kwa baba yangu kuomba, mzee mchungaji wangu, lakini kwa sababu ya hili acha niende. Nikamwambia mzee, nitaua mtoto, naomba hata tu chakula cha asubuhi. Akanipa kala, nikaenda kanunua nyama, kanunua ndo kaja kaanza kumchemshia pale. Nilikuwa maskini wa kutupa. Lakini leo nalala katika gorofa ya milioni 260. Mimi ninapokuambia Mungu yuko, Mungu yuko. Fuata kanuni zake. Leo hii swala la njaa mimi sina, mimi nakula nachotaka. Hilo limeshatoka. Yaani ule wimbo nikifikiri maisha yangu, ule wimbo siimbi sasa hivi, ulishapita. Na wala usiniambie ni wimbe, imba zamu yako, mimi nilishatoka. Ninavyokuambia kuhani anatoa. Kwa sababu kitu kingine ambacho Mungu alinifundisha, ndio nataka leo tuombe na uombe kwa bidii. Alinifundisha maombi ya maombolezo. Akaniambia ni kilio cha uchungu kinachotokana na uharibifu uliotokea, kilio kisichonyamaza, kinachodai madai, kinadai haki. Ni kulia kunakoambatana na maneno.
Nikaanza maombi hayo. Mzee amefika kwangu, amelala na kwenye ile gorofa mwaka juzi, sijui mwaka jana. Amelala kwenye ile gorofa. Tulikaa pale, anafahamu vizuri. Ina akili, nyumba ina akili zote. Mimi nakwambia ina akili zote. Mungu yuko na hawezi kumtupa mtu wake. Ninyi ni wavivu alafu mnampenda Mungu kwa vitambo vitambo. Hamjitoi moja kwa moja hivi. Wow! Mara mmejitoa, mara mmerudi, mara mmejitoa, mara mmerudi, mara mmechachamaa, mara mmesimama. No, utamuona Mungu. Jitoe kama risasi. Choo. Hakuna kurudi nyuma. Bidii usiku na mchana. Mara leo kiroho, mara kesho umepoa. Mara leo mwenyewe umeokoka, mara kesho mbea. Mara wewe mwenyewe ueleweki. Yaani mtu wa Mungu ueleweki. Niliokoka kama risasi na nimekuwa kama risasi na naendelea. Na miongoni mwa wanafunzi wanaofanya vizuri na mimi nipo kwa jina la Bwana, hata kidogo nipo. Sijaangusha mafunzo ya baba. Alitufundisha mambo ya uamsho. Alifundisha kuwa na makanisa makubwa. Alifundisha kufanya vitu vya viwango. Hatukuwa anaongea tu masuala ya maperfect. Alikuwa anatoa na vitu anavyovijua kwa ajili ya kutujenga. Nilikuwa nasikiliza hivi nasema iko siku nitatoka tu. Na ninaona siku moja kuwa na kanisa la maelfu. Nawaambiaga washirika kwamba nyie endeleeni tu kuniangalia hivi hivi. Nisalimieni mapema, nipendeni nipendeni. Huku tunakoelekea mtakuwa mnaona kwa TV kule mbali, alafu tatoboa mlango hivi. Nikimaliza tunatoka huku, sitaki tena yale mambo ya zamani zamani. Sasa hivi tupendane mapema. So unasimama, kuna washirika wengine mimi nawaonaga na washangaga. Yaani unakuta kasa nyingine unakuta tu nimesimama pale nje, mtu anakupita kama ajui eti anaingia kanisani. Kusema tu baba Bwana sio hamna. Mimi nachunga majambazi humu. Sasa nasema siku inakuja, mtatamani kulipa mkono hamtaweza. Ingia ofisini bado mapema saizi, niambie baba Bwana asifiwe. Nimekuja kusalimia, mimi ni mtoto wako, naitwa Neema. Mapema ikabla tujawa kundi kubwa. Alafu namwambia ukitaka nisikusahau kabisa Neema, alafu ukimaliza unaniachia na kela kavocha kidogo. Kila ukitoka hivi nakuona Neema yule anapita, Neema yule anapita. Acheni utani nyewe watu. Acheni utani nyewe watu. Tupendane, tuheshimiane. Tunakoelekea huku ni hatari. Kuna neema zinaenda kushuka, sio za kawaida, sio za kuongea na watu 2000 3000. Kuna neema, maana hatuwezi kutoka na kanisa nyonge hivi, tutapaa na kanisa lenye nguvu. Bora tawale saizi washirika wajanja wasemaga, mzee tupige picha kidogo, tunasimama hapa wanapiga. Ukumbusho mapema mapema, tunaenda huko mbele. Mimi nawaambia mimi sibaki, mimi naenda mbele. Naambiaga bora nyinyi mtupige hata picha mapema ukumbusho, ukaweke sebleni. Maana kuna wakati ukiwaambia watu hii babangu atakukatalia, watasema tu ule utakuwa ushahidi kwamba kweli huyu ni babangu na picha hii hapa. Haleluya. Sema amen. Sema nina yaweza yote. Sema katika yeye anayenitia nguvu. Sema kwetu sisi walizaliwa majitu, majitu yenye nguvu. Walitoka kina Ibrahimu, kina Nuhu, kina Isaka, watoka kina Samsoni, watoka kina Elisha, kina Elia, watoka kina Danieli, kina Yusufu, watoka kina Petro. Ndio uzao wetu. Asili yetu sisi ni nguvu. Tunaposhindwa kumwakilisha Mungu ni mbaya sana, kwa sababu yeye ni mwenye nguvu, anataka kuzionyesha nguvu zake kwa kupitia watu ambao ni mimi na wewe. Hebu sema natarajia uamsho. Sema natarajia nguvu za Mungu. Sema natarajia mambo makubwa kwa jina la Yesu. Sema nitapita pasipopitika, nitafanya yasiyofanyika, nitafanya yasiyofanyika, nitaona yaliyo gizani, nitachukua yaliyo mbali, Nitashinda maadui makumi elfu. Ngoja nikufundishe somo moja linaitwa kumtegemea Mungu kwa kila kitu. Kumtegemea Mungu kwa kila kitu. Kumtegemea Mungu kwa kila kitu. Kumtegemea Mungu ni ibada yenye nguvu sana kwa maisha ya mtu. Kumtegemea Mungu ni ibada yenye nguvu sana kwa maisha ya mtu. Na Mungu anataka watu wake wamtegemee kila wakati. Na Mungu anataka watu wake wamtegemee kila wakati. Na mtu yoyote asiyemtegemea Mungu, na mtu yoyote asiyemtegemea Mungu ni mtu, na mtu yoyote anayemtegemea Mungu ni mtu wa maombi kila wakati. Ukiwa ni mtu unayemtegemea Mungu, utakuwa ni mtu wa maombi kila wakati, kwa sababu kukata maombi ni hatari kwa mpiganaji. Kukata maombi ni hatari kwa mpiganaji. Lakini si rahisi kukosa ibada bila sababu. Mtu anayemtegemea Mungu si rahisi kukosa ibada bila sababu. Mtu anategemea kwa sababu ndio tegemeo lake. Oh my friend. Lakini ana upendo wa ajabu kwa Mungu. Mtu anayemtegemea Mungu ana upendo wa ajabu sana kwa Mungu. Ana upendo sio kwa kawaida, kwa sababu huwezi ukagombana na unayemtegemea. Huwezi ukachukiana na unayemtegemea. Huwezi ukakosa ibada kwa sababu yeye ndio tegemeo lako. Huwezi ukaacha maombi kwa sababu yeye ndio tegemeo lako. Lakini ni mtiifu sana kwa maagizo yake. Mtu anayetegemea Mungu ni mtiifu sana kwa maagizo yake. Hawezi kuwa mkaidi. Akiambiwa njoo kanisani atakuja. Akiambiwa tufunge atafunga. Akiambiwa leo tuna ujenzi, tunataka kuongeza kitu, kila mtu atoe 50,000, atatafuta. Ni mtiifu sana. Mtiifu sana. Lakini pia ujisifu yeye. Yaani huyo mtu anategemea Mungu, tabia yake nyingine huwa anajisifu yeye. Yaani anajisifia Mungu, eh? Ana imani na yeye Mungu, na ameweka tumaini lake kwa Mungu, na hayupo tayari kupoteza mahusiano yake naye kwa gharama yoyote. Hayupo tayari kupoteza mahusiano yake naye kwa gharama yoyote. Na asipofanya ibada anakosa raha. Asipofanya ibada anakosa raha. Moyo unainama kwa sababu amekosa kwenda mahali anapotegemea. Sifa mojawapo ya Daudi ilikuwa ni kumtegemea Mungu. Tusome Zaburi ile 71 na ule mstari wa 6. Zaburi 71 na ule mstari wa 6. Sifa mojawapo ya Daudi ilikuwa ni kumtegemea Mungu.
Tasoma
Zaburi 71 mstari wa 6.
Zaburi 71 mstari wa 6. Biblia inasema, nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa.
Soma kwa ujasiri.
Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa.
Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa,
Ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu.
ndiwe ulionitoa tumboni mwa mama yangu,
Ninakusifu wewe daima.
nitakusifu wewe daima. Maisha ya Daudi tangia utoto wake alikuwa anampenda Mungu. Maisha ya Daudi mpaka anachunga zile kondoo za baba yake, ni kijana mmoja anampenda Mungu sana. Na Mungu wakati fulani huwa haangalii watu wenye uwezo na watu wenye akili. Huwa anaangalia nani aliyeshuka, anayemtumaini na kumtegemea, mtiifu, ili amuinue. Sifa ya Daudi alikuwa anasema, nimekutegemea tangu utoto wangu. Ongeza usome Isaya 46 mstari wa 3. Isaya 46 mstari wa 3. Alafu tarudi Zaburi 22 mstari wa 4 hadi wa 5. Zaburi 22 mstari wa 4 hadi wa 5. Wewe soma Isaya, mimi nasoma Zaburi 22.
Soma Isaya 46 mstari wa 3.
Isaya 46 mstari wa 3, Biblia inasema, nisikilizeni enyi wa nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlioinuliwa tangu mimbani. Na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitauchukueni.
Kuna watu ambao tangu tumboni mwao Mungu anawajua, na tangu matumboni mwao wanatoka na neema ya kumhofu Mungu na kumwabudu Mungu. Ndivyo alivyokuwa Daudi. 22 ule mstari wa 4 hadi wa 5 anasema hivi. Anasema, baba zetu walikutumaini wewe, walikutumaini wewe na wewe ukawaokoa. Walikulilia wewe wakaokoka. Walikulilia wewe wakaokoka. Walikutumaini wasiaibike. Hakuna mtu ambaye anaweza akamtumaini Mungu, akamtegemea Mungu, akabaki na hali alionayo. Lazima yule mtu anayemtegemea Mungu na kumtumaini Mungu, Mungu atamuokoa, Mungu atamsaidia, Mungu atamuinua, Mungu atampeleka mbali, na zaidi yote ataurithi uzima wa milele. Sema amina. Tuone kwanza matokeo Daudi aliyoyapata sababu ya kumtegemea Mungu. Tokeo namba 1, Mungu akawa naye tangu utoto wake. Sababu ya kumtegemea Mungu, naye akawa naye tangu utoto wake. Namba 2, akamwandalia baraka ya ufalme. Alimtegemea akawa naye tangia utoto, alafu akamwandalia baraka ya ufalme. Hauwezi ukamtegemea Mungu asikuwazie. Hauwezi ukamtegemea Mungu asikuwazie. Ukimtegemea Mungu atakuwazia. Kanisa la sasa limeacha kumtegemea Mungu. Nitakufundisha maana ya kutegemea dakika chache, alafu tutaenda kuomba. Lakini pia alipokengeuka alikumbuka Mungu alipotoka, akatuma nabii kwa ajili yake. Hata alipokuwa amekengeuka, amekosea, kwa sababu Mungu aliona alipokuwa anamtafuta, akamwonea huruma tena, akatuma nabii apeleke ujumbe arejee tena kwa Mungu. Lakini namba 4, alimshindia vita na adui zake mara nyingi kwa sababu alimtegemea. Alimshindia vita na adui zake mara nyingi. Na wewe ukimtegemea Mungu atakushindia vita na adui zako mara nyingi. Hebu sema mara nyingi. Sema mara nyingi. Wakati tumetoka kwenye kikao Dodoma, tunarudi Mbeya. Niko na hilo gari double cabin, niko na mchungaji OTN. Naendesha mwenyewe. Na mimi Mungu anisamee, mimi kukimbiza gari napenda. Naona ndio raha zaidi kuliko nikiendesha peke taratibu. Hilo Mungu anisamee sana, hilo kosa ninalo. Na hiyo gari hiyo ina spidi 200. Na ukiwa unaendesha spidi 100 na 120 inakuwa inakuchanganya, ila ikifika kuanzia 180 inatulia kabisa, inakuwa kama haiendi. Na hapo unajisikia kwamba sasa niko barabarani. Wewe usikimbize magari, mtu wa Mungu. Magari sio mazuri. Nimepita Igawa, lakini nilikuwa nasikia kufa. Sababu kifo mimi huwa nakisikia. Roho Mtakatifu hawezi kuniua bila kunipa taarifa. Siku moja tumeondoka na kijana mmoja tunaenda kuhubiri Arusha. Nikisinzia nashtuka. Nimeanza kusinzia mitaa ya Igurusi pale, nasinzia nashtuka. Nikamwambia unataka kuniua wewe, kwa sababu usingizi unakataa. Niko na dereva, nikamwambia unataka kuniua. Akaona utani, lakini nikisinzia hivi nashtuka, nikamwambia wewe unataka kuniua. Tulipofika gani nikamwambia kaa pembeni, acha niendeshe. Nikaendesha mpaka Iringa. Kwenye sheli hapo nimeingia, nimejaza mafuta, nimeshuka, akakaa tena yeye kwenye steering. Lakini wewe unataka kuniua bado ngania steering. Tukaendelea.
My friend, kabla kufika Nyangolo pale kagonga likaravati, tumeingia porini. Hii yuko baba, baba kwa jina la Yesu. Karudi kafanya kasema tairi ishachanika nyanga nyanga. Kaambia nilikwambia unataka kuniua. Sababu sisi ni watumishi wa Mungu. Kuna kitu Roho Mtakatifu alinifundisha, aliniambia siku moja akasema hivi, mikono yako hii shetani hawezi kuipokonya steering. Ila mwingine anaweza kaipokonya steering. Kwa sababu haya mambo yanaenda na neema. Kwa hiyo nilivyokuwa nasema niendeshe mimi, maana shetani hawezi kupiga hii mikono. Sasa wakati nakuja, nilipofika hapa Iringa, napoanza kuitafuta Mbeya, tumetoka kwenye kikao Dodoma na wazee. Ikaanza kwikwi. Niangalia hapa. Nikianza kidogo nafanya ni Roho Mtakatifu alikuwa analia ndani. Anasema Mungu bado ni kijana, bado ana kazi. Kuna mtego huko mbali, huko mbele, muokoe. Nakomaa tu. Nimepita Igawa pale. Kuna mlima mbele, kuna roli afu huku kuna gari linakuja. Nikakanyaga breki, haipo yote. Nikamwambia hoteli, breki haipo. Nikasema niende nigongane ili kichwa kwa kichwa. Nikasema ngoja nirudi nilivae ili nyuma. Narudi kulivaa ili nyuma, ghafla Roho Mtakatifu akafanya sijui maamuzi gani. Nikajikuta niko mbele. Mpaka sasa sijui kilitokea nini. Yaani nikajikuta niko mbele. Ndio huyo anasema Daudi. Ukisoma mstari wazee wetu walikutegemea, ukawaokoa, ukawatetea. Hakuna mtu anayemtegemea Mungu, Mungu akamwacha. Mungu atamtetea na maadui wote. Ile ilikuwa imepangwa na shetani, lakini Mungu alikuwa ameiona. Ndio maana akaanza Roho Mtakatifu akaanza kulia hapa. Tunasema anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ana mwenyewe wakati anaomba mtoto, alipofikia ile stage, ile vile viwango vya kuchoka, aliomba mpaka akabakia. Mpaka Eli anasema umelewa, anasema sikulewa, na uchungu moyoni, nina teso. Lazima apatikane kuhani anayetoa uchungu, anayetoa maumivu, anayetoa machozi kwa ajili ya mateso. Mimi nimepona visanga vingi wewe. Visanga va barabarani. Nimesha feli breki pale Simike karibu mara mbili. Inabidi nitoke barabara. Alafu ashukuriwe Mungu aga na kuaga ameshawafukuza watu njiani. Kwa hiyo napambana na pembeni pa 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 mpaka nafika huko nakofika. Daudi akamtegemea Mungu. Mungu akawa anampigania na adui zake wote. Sisi hatujamtegemea Mungu. Alafu tunampenda kidogo kwa kulazimishwa, kwa kusukumwa sukumwa. Ni aibu na ni huzuni, ngoja niseme na mimi linaniumiza pale. Kanisa kubwa kama hili, alafu likajaa, alafu ibada za katikati watu wakaja 100, ni aibu. Alafu sio kwamba Mungu anafurahi, Mungu anaumia sana. Kwa sababu gani? Ni masaa mawili tu ya kuja kwake, tunashindwaje kumpa? Yeye anatupa pumzi. Okay, mfano sasa hivi mimi nimefanya hivi kanisani kwangu. Nimewambia kabla ya ibada tujifunze kutoa sadaka za shukrani kwa Mungu aliyetulinda wiki nzima. Mimi na mshirika sasa hivi tumemwombea sana kwa bidii pale na Mungu anaenda kumuinua. Nina mshirika amelazwa Muhimbili. Huu ni mwezi wa pili. Kwa siku kitanda ni 60,000. Operation imefanywa juzi ni milioni 3. Hebu sema kwa siku kitanda ni 60,000. Operation milioni 3. Na pale kanisani tumemchangia hela. Nisikize nikwambie sasa. Wiki nzima, lazima tufundishane mambo haya. Yana ukweli ndani yake. Wiki nzima haujatoa fedha kununua kidonge. Umelindwa na watoto wako. Umetembea kwa miguu salama, magari yamekupita. Shida ipi kumwambia Mungu asante uliyenitetea wiki hii?
Nenda na mimi wiki nyingine. Sasa nakwambia oneni sasa mshirika wetu, kwa wiki, kwa siku moja ni shilingi 60,000. Haya ni mafundisho. Lakini bado watu hata kutolea tu Mungu sadaka hivi. Na hakuna ibada bila sadaka. Madhabahu inahitaji sadaka, inahitaji neno, inahitaji nyimbo. Sadaka ni sehemu ya ibada. Unaweza kuwa una mwezi mzima hapa. Mimi naweza kuambia, mimi sasa hivi mimi na hospitalini sijaenda na miaka mingapi sijui. Unaweza kuwa una mwezi mzima hapa, una miezi mitatu hapa, watoto wazima, wewe mwenyewe mzima, Mungu anakulinda. Mtu wa Mungu, kuna siku utajikuta umeingia hospitalini ghafla, ndani ya sekunde 300,000 zimeisha. Jifunzeni kumshukuru Mungu. Jifunzeni kumuinua Mungu. Jifunzeni kumwambia Mungu asante. Hii hela haitoshi kwa mambo ulionitendea, lakini ni alama inayoonyesha natambua na thamini unavyonipigania. Nenda hospitalini, nenda hospitali hiyo hapa ya rufaa hapa, nenda. Utakuta watu miguu imenyanyuka namna hii. Utakuta watu mabandage wamekaa hivi. Wanakuambia huyu ana miezi mitatu. Usione kawaida. Na ndio maana ibada ya shukrani ni maagizo ya Mungu. Na ni kila siku tumshukuru Mungu. Lakini pia katika kumtegemea akampa utajiri na mali nyingi. Daudi alikuwa tajiri na mali nyingi, sababu za kumtegemea Mungu. Akampa utajiri na mali nyingi, lakini pia akampa ahadi ya uzao wake kurithi kiti cha ufalme. Sasa nini maana ya kumtegemea? Nifundishe dakika chache. Nini maana ya kumtegemea? Na robo saa tu ili nusu saa leo tuombe. Nini maana ya kumtegemea? Kumtegemea Mungu ni ibada inayobeba sifa zenye maneno yafuatayo. Haya ni baadhi tu ya maneno ambayo nimeyaweka yakupe picha ya kwamba kumtegemea Mungu kuna sura ya namna hii. Siku moja aliniambia, akaniambia, aliambie kanisa wanitegemee na wewe unitegemee. Kumtegemea Mungu ni ibada inayobeba sifa au maneno yafuatayo. Namba 1, bila wewe mimi siwezi jambo lolote. Baadhi ya maneno ya kumtegemea Mungu. Na ndio maana kuna wimbo unasema, huu ni wimbo wa kutegemea. Bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana. Kuna wimbo unaimbwa, nakutegemea Yesu, Yesu peke yako tu, bila wewe mimi siwezi. Na kama bila Mungu hauwezi, huwezi ukakosa kuwafanya ibada, huwezi ukakosa kukutana naye. Kwa sababu kwa nini usikutane naye wakati bila yeye huwezi? Kuacha ibada, kuacha kuomba, maana kuna vitu wewe unaviweza, lakini mimi nakwambia wewe huviwezi. Mwambie Yesu leo, bila wewe siwezi. Hebu sema, bila wewe siwezi. Haya maneno nakufundisha leo, kuna radi itapiga hapa angani, na kuna vitu vitapigwa nyumbani mwenu, na kuna mateso yatatoka, na kuna njia itafunguka. Saa ya kuomba leo, nataka tuombe maneno ya kumtegemea Mungu. Utamwambia Mungu sasa, utaongezea na mengi. Utamwambia Mungu, bila wewe siwezi. Bila wewe mimi siwezi. Na ujue leo, bila wewe siwezi. Tena unisamee pale nilipojiona naweza, pale nilipojiona nisamee, ni bila wewe siwezi, ila katika wewe ndio naweza yote. Haleluya. Haleluya. Neno la pili, ukiniacha nitaaibika. Ukiniacha nitaaibika. Hivi nilivyo Mungu, ukiniacha nitaaibika. Bila wewe siwezi. Yaani wewe unaomba tu unasema bila wewe siwezi. Umenisikia hapa mtu wa Mungu? Hebu sema bila wewe siwezi. Sema ukiniacha nitaaibika. Watoto wangu wataibika. Ndoa yangu itaibika. Familia yangu itaibika. Huduma yangu itaibika. Bila wewe siwezi. Yesu usiniache.
Na kutegemea. Yaani haya maneno yatamshusha Mungu sasa hivi. Hebu sema sasa hivi. Neno la tatu, sijui lolote, ndiwe macho na masikio na akili yangu. Sijui lolote mimi Abiudi. Wewe Mungu ndiwe macho, masikio yangu, akili, mdomo wangu. Nasikia nguvu ya Mungu sana. Unajua kuna siku moja Roho Mtakatifu akasema kwamba kuna maneno ambayo duniani bado sijasifiwa na bado sijaabudiwa. Alafu lugha hii ya kwetu na lugha ya Kiingereza na lugha zote za duniani hazina maneno mazito ya kumsifu Mungu wala kumwabudu. Na ndio maana Roho Mtakatifu kazi yake mojawapo ni kukuombea kwa kusikoweza kuelezeka. Yaani kuna lugha za mbinguni ambazo Mungu akiambiwa. Na ndio maana tufungue mioyo yetu tujawe na Roho Mtakatifu. Siku nyingine nasema hapa mbele ya mwalimu wangu, siku nyingine unatakiwa ujawe Roho Mtakatifu, uimbe kwa Roho, uabudu kwa Roho, useme maneno mazito kwa Roho. Unaweza ukapatia. Maneno yetu hayana uzito bado wa kumwambia Mungu kwa matendo aliyoyafanya. Unajua Mungu ni wa maajabu. Mimi huwa namshangaa. Siku moja nikakachukua kasisimizi, nikawa nakaangalia. Nikasema Mungu wewe unatisha. Sisimizi, hebu niambie unakula ujazo gani? Macho yako yana ukubwa gani? Kama ni yai unataga ukubwa wake ni aje? Kama ni mimba tumbo lako likoje? Sisimizi, sisimizi unatembea, sisimizi. Sisimizi, wewe nawe una uhai. Ulivyo mdogo hivi kama uonekani. Hata jana nimemuua mmoja pale Sibleni, baadaye nikasikitika sana. Alipita nikamminya, nikasema nimefanya mauaji, lakini nikasikitika sana. Lakini unatakiwa uendelee kuwashangaa tu. Unajua hebu sema mambo ya kumshangaa Mungu ni mengi sana. Siku moja nikawa natafakari nikasema kwamba hivi wanasema kule si tutang'aa kama jua. Inawezekana miili yetu kutoa mwanga kama jua. Roho Mtakatifu akaniamsha usiku akaniambia ngoja nikufundishe hapa. Akasema toka nje, nikatoka nje. Akaniambia nenda kwenye majani, nikaenda kwenye majani. Nikakuta kuna kadudu fulani kwenye mkia kanawaka wa afu kanazima. Akaniambia kaangalia hapa. Akaniambia kanatumia betri gani? TANESCO ana chochote humu? Akasema ni matendo yangu makuu, hamtashindwa nyinyi kung'aa, mtang'aa kama jua. Sema amen. Siku moja nikamwambia Mungu, hivi tunavoliaga walokole kila mtu kwa zamu yake, hakuna usarabu kwenye kuomba, hivi kweli unatusikiaga wote? Akasema ngome ya sikio langu ni tofauti na ngome za wanadamu. Akasema nimemuumba tai, nimempa kajicho kadogo, anaweza kaona samaki akiwa juu sana akashuka. Dunia ni kama tone la maji kwenye ndoo mbele zangu. Namuona kila mtu, najua kila kitu, nasikia kila mtu. Paza sauti uniombe. Sema amen. Ni Mungu aliyejaa sifa zisizoelezeka. Oh, wanadamu wajeuri tu. Mwanaume amechimba shimo, amechimba shimo kubwa, akakusanya maji kwa nguvu zake, akayajaza mpu, yakaitwa bahari. Anasema nikikanyaga hivi mpu, maji hayo, dunia haipo. Yatapanda juu kama milima, yatavamia miji. Mwanaume kayatunza, kayaambia kaa hapo, unaenda kuoga pembeni, unashikashika hivi, unachezea kifo. Yeye ameamuru yakae tulie. Mwenye kuicontrol dunia na magari ni yeye. Dereva sasa yote anaweza kacha njia akapitia watu 100 njiani, lakini anasema pita kwenye barabara yako. Tukianza kumsifu tutamaliza sifa zake. Alafu alivyokupenda hupaswi kumwacha. Akatengeneza bamia ili ule, nyanya chungu kakutengenezea, marege kakutengenezea, kakutengenezea maepo. Amekupa ruksa ya kuua kuku, unaua mama kuku na mtoto wake, unakula, unaona raha, umepewa ruksa na yeye.
Nataka tumtegemee mtu huyu. Sema tumtegemee Mungu. Hebu sema sijui lolote, ndiwe macho na masikio na akili yangu. Lakini neno jingine la kutegemea, andika sekunde moja yatosha mimi kufa ukiniacha. Sekunde moja yatosha mimi kufa ukiniacha. Yaani unaweza ukaongea maneno hayo ukashangaa unajaa na roho naomba mpaka asubuhi. Unaweza kumwambia bila wewe siwezi chochote, ukiniacha nitaibika. Ndio macho, akili yangu, mdomo wangu. Sekunde moja ukiniacha mimi nakufa. Haya maneno yanakupa kuendelea kuabudu, kuendelea kumfuata. Neno jingine, hivi nilivyo ni wewe, thamani yangu ni wewe. Nataka uyaseme leo hayo maneno brother, yaseme tu hayo maneno. Hivi nilivyo ni thamani yangu ni. Ukiyajua haya hutamwacha. Neno jingine, uzuri wangu ni wewe. Nimejaribu kuandika maneno yanaonyesha kwamba kumtegemea Mungu, kumtegemea Mungu. Uzuri wangu ni wewe. Nina amani kwa sababu wewe upo nami. Natembea kifua mbele kwa sababu wewe uko nami. Na shetani anajua, na adui zangu anajua, wewe umekuwa ngome na mwamba wangu toka utoto wangu. Shetani anajua, adui zangu anajua. Unaomba tu unasema hayo maneno. Yana nguvu ya kutoa kansa kabla hujakemea. Yana nguvu ya kutoa utasa kabla hujaukemea. Yana nguvu ya kutoa magonjwa. Hayo maneno yana nguvu ya kushusha uwepo wa Mungu ukaamua kesi zako kabla hujajitetea. Ndio maana ukisoma Biblia vizuri utakuta wana wa Israeli walipokuwa wanakutana na vita, wana wa Israeli walipokuwa wanakutana na vita, kwanza walikuwa wanaanza kumwambia Mungu, ndio wewe uliyefanya agano na baba zetu, ukawatetea, ukawavusha bahari ya Shamu, ukawapiga. Hayo maneno hayo yakishasemwa, Mungu anasema ninashuka kupigana tena. Hebu sema hayo maneno yakisemwa, sema Mungu anasema anashuka anapigana tena. Neno jingine la mwisho hapo, siku ya tabu yangu ni pale nitakapokuacha, na adui zangu usubiri siku hiyo kwa hamu ili niaibike. Siku ya tabu yangu ni pale nitakapokuacha, na adui zangu wanasubiri siku hiyo ili niaibike. Na mimi nasema sitamwacha Mungu, na adui zetu waendelee kusubiri tu, na wewe usimwache Bwana. Maana ya kumtegemea Mungu ni kutazamia msaada wake kwa njia ya kusema. Ni kutazamia msaada wake kwa njia ya kusema. Ni kuto kufanya lolote bila kumshirikisha. Ni kuto kufanya lolote bila kumshirikisha. Kujivunia yeye, kujisifia yeye. Maombi yako yote ni kwake. Sifa na shukrani na sadaka zako ni kwake. Kutangaza nguvu na uweza wake kabla ya vita na kumweka mbele kwa kila jambo. Vitu ambavyo Mungu ametukataza kuvitegemea, andika haraka. Vitu ambavyo Mungu amekataza kuvitegemea. Namba moja, mali, utajiri na fedha. Mithali 11 mstari wa 28. Mithali 11 mstari wa 28. Unaweza kuandika tu mali. Mithali 11 mstari wa 28 na Marko 10 mstari wa 24. Jambo la kwanza Mungu ametaka kulitegemea ni mali. Lakini jambo la pili ambalo Mungu anataka kulitegemea, akili. Mithali 3 mstari wa 5. Mithali 3 mstari wa 5, akili. Mithali 3 mstari wa 5. Lakini namba 3, wanadamu. Yeremia 17 mstari wa 5 hadi wa 6. Namba 3, wanadamu. Yeremia 17 mstari wa 5 hadi wa 6. Namba 4, chakula. Zaburi 105 mstari wa 16. Zaburi 105 mstari wa 16. Namba 5, kazi.
Uzima na ukubwa wa jeshi hatupaswi kuvitegemea hivi. Kazi, uzima na ukubwa wa jeshi. Tegemeo letu sisi ni Mungu peke yake. Haleluya. Uandae wimbo ili kung'ang'ania wokovu. Nataka unisikilize hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuingie kwenye maombi nusu saa, sasa hivi saa 12 kamili. Sema amen. Alafu kesho tunaanza maombi rasmi ya wenye shida na mateso mbalimbali, na Jumamosi tunaombea familia. Lakini leo nataka wewe mwenyewe tu uanze kujifunza kumtegemea Mungu. Sasa nataka nirudi nyuma kidogo kama mwalimu ili uanze kuelewa nini unatakiwa kufanya leo. Kwanza mmoja, utafanya toba. Utamwambia Mungu hivi, Mungu naomba unisamee. Kuna wakati nilitumaini akili zangu, kuna wakati nilitumaini mali zangu, kuna wakati nilitumaini ajira, nilitumaini mume, nilitumaini walinzi wa nyumba yangu. Lakini leo nimejua hao sio tumaini langu. Kuna siku nitaingiliwa huku mbwa wapo, kuna siku nitakufa huku nina bodyguard. Ninaomba Bwana unisamee. Wewe ndio tegemeo langu, wewe ndio kinga yangu. Unasikia ninavyosema? Ndugu wananchi, mnanisikiliza? Mnanisikiliza? Haleluya. Hebu sema leo nitapona. Sema mimi sijawahi kumsifu Mungu. Kila siku nalalamika, ninanungunika, ninalia tu. Leo nataka nimwambie, bila wewe siwezi chochote. Tegemeo langu ndio macho yangu, akili yangu, nguvu zangu. Dakika moja ukiniacha nitapotea. Na adui zangu wanajua siku nikikuacha nitaibika. Wewe Bwana ninakutumaini. Wewe ndio kila kitu kwangu, ndio ulinzi, ndio chakula, ndio mavazi, ndio uzima wa milele. Wewe ndio ngao, ndio ngome, ndio kimbilio, ndio msaada. Piga hayo maneno kama dakika 20. Mimi nakwambia hayo maneno, huyo mwanaume ni chakula chake. Anapenda kusifiwa, anapenda kuinuliwa, anapenda kutumainiwa. Anayemtumaini anashuka. Kila siku unaenda tu, wewe umeniacha Mungu, unabariki wengine, nimebakia mimi tu. Wana wenzangu wanaolewa, mimi nimebakia. Mpaka leo na madeni tu Mungu. Nasikia kukata tamaa. Muinue mwanaume, mwambie jirani yako muinue mwanaume. Mwambie muinue mwanaume. Muinue mwanaume. Muinue mwanaume. Mwambie hivi nilivyo ni wewe. Ukiniacha dakika moja mimi nakufa. Ulikuwa nami tangu. Hebu sikiza nikwambie. Hebu unatokea tu hapo umekaa peke yako kwenye kona unamwambia Mungu ninakushangaa. Nimezaliwa kwa njia ya ajabu. Sikumbuki hospitalini siku ile nazaliwa tulizaliwa watoto wangapi. Na sijui walikufa wangapi, lakini mimi nikatoka mzima. Ulinichunga tangu tumboni, nikatoka nikiwa hai. Hatari za kutambaa na moto zote ukaniepusha. Wewe umejaa sifa, shukrani na mashaka. Ya. Haleluya. Mwanaume anashangaa ukisema hayo, anasema ni nani huyu anayetoa sifa hizi? Ni nani huyu anasema bila yeye mimi siwezi? Ni nani huyu anasema ndio akili zake mimi? Anashuka anaitamia nyumba yako, anatamia watoto wako, anakuwa kinga, anakuwa ngome. Zile sifa zinampa raha, zile sifa zinampa, anakujengea ukuta. Atakupa haja yako kabla hujasema.